Babu rahni wa ghairi, huu ni mlango wa rehani na hawala. Huu ni mlango wa rehani na hawala. Kama wa ghairi hapo muradi bil ghairi alhawala, mtu kuhamisha deni akamhamisha mtu kwa mdaiwa mwingine. Kuna mdai na kuna mdai mdaiwa na kuna mdaiwa katika jambo hili. Wewe una wadaiwa na kuna mtu mwingine wa mdai. Sasa kuna huyu anayekudai na kuna huyu ambaye wewe unamdai, namba tatu. Namba moja anayedai, namba mbili adai na kudaiwa, namba tatu anadaiwa tu. Sasa huyu namba moja anayedai akakufuata wewe anayekudai, ambaye wewe wakati huo huo kuna mtu mwingine wamdai. Kwa hiyo wewe ni mdai, mdaiwa. Walipofuatwa ukamwambia, bwana mimi sina, lakini nenda kwa fulani na mdai na kudai 10,000 yangu bwana, nipe, muda umefika. Wewe unasema namdai fulani 10,000, nenda kaichukue. Hiyo tu hawala. Sasa aliposema hapa mlango wa rehani, kuweka rehani nafahamika, Kiswahili tumika hivyo rehani, lakini pia akasema wa ghairihi, muradi wa ghairihi hapa ni hawala, hakuitaja lakini hadithi itakuja. Lakini pia kuna mlango wa shufa, pia kuna mlango wa waqf na mengineyo. Atazitaja hadithi zote zilizokuwa hapo. الحديث الأول عن عائشة رضي الله عنها، imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ishtara min yahudiyin ta'ama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama alinunua kutoka kwa Myahudi chakula. Ishtara min yahudiyin ta'ama, alinunua kutoka kwa Myahudi chakula. Warahanahu dir'an min hadid, na akamwekea rehani yeye kanzu ya chuma, akamwekea rehani kanzu ya chuma. Zilikuwa ni pishi 30 za shairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizinunua kwa ajili ya ahli zake na watu wake nyumbani kwake, lakini akawa hana pesa ya kutoa pale. Kwa hiyo akamwambia Yahudi, hii kanzu yangu ya chuma ikae kwako, ndiyo rehani, nitakuletea amana yako. Ndivyo alivyofanya hivyo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi inaonyesha ya kwamba rehani ni jambo linalofaa na ina taratibu zake na tafasili zake katika vitabu vya sheria, nimeelezwa jambo hilo. Kwa hiyo hadithi kwanza inaonyesha namna hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa killa, ana killa katika mali, ana uchache katika mali, na si kwa sababu ya ajizi tu, bali ni zuhudi yake na kuipa kwake nyongo dunia, pamoja na ukarimu wake katika kutoa, lakini hakuwa na mali sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akitaamali katika hali kama hizi, hali za chini kabisa, wa huwa khairu khalqillahi, na hali ya kuwa yeye ni mbora wa viumbe vya Allah tabarak wa taala. Lau angelitaka afanywe mawe yawe ni dhahabu kwake, mawe yabadilike na milima iwe dhahabu ili atumie yeye katika dunia, basi ingekuwa hivyo, lakini hakutaka dunia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaishi katika hali hiyo ya kafafu na ifa.
Na Allah subhanahu wa ta'ala akamhifadhi, asamahu Allah ta'ala. Umri wake ukaisha miaka 63 akaondoka duniani, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ukisikia habari zake na sira yake utasema ameishi miaka 500 labda au 700. Kwa ile baraka ya umri alionayo na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyombariki katika umri wake na alivyomchagua katika viumbe wake. Wewe ndiye mbora wa viumbe, bora wa mitume, bora wa watu wote, majini na watu, bali afdalul khalqi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ameishi katika hali ya kawaida, kwenda kununua shairi, hana cha kulipa, kuweka rehani kanzu yake ya vita ile, dir'a min hadid, kanzu ya chuma. Kadhalika hadithi inatufundisha kwamba yafaa kufanya muamala na makufar, wawe ni Mayahudi au ni Manasara, hata wakiishi katika mji wa Uislamu, wanaishi na Waislamu, sio wamkuta kafiri pengine ni mpagani au mnasara au baniani na wengineo au Yahudi, mwenyewe auza machungwa yake, waambia jamani, kuleni menya machungwa, kuleni. Watu wanakula machungwa, wakimaliza ndenze nenda zako, ngawira hizi. Hizi ni taratibu za kihuni zinazofanywa na makhawarij kwa lengo la kuuchafua Uislamu. Bali wafanya hivyo hata katika mali za Waislamu, wakatasarrafu. Mtu akaingia kwenye shamba la watu akavuna na wenzake, kuingia kwenye zizi la watu wakaiba ng'ombe, mbuzi, na wanakuambia hii ngawira, murtaddun. Ile ni dhulma watu wanaifanya. Kwa hiyo inajuzu kuishi na watu kwa uzuri na kufanya nao muamala hata kama si Waislamu, mkauza na mkanunua, ila atakapokuwa anawapiga vita Waislamu, anawafanyia uadui katika dini yao, basi Waislamu watamwepuka mtu huyo, watamwepuka mtu huyo. Kadhalika katika masala tulionayo, inajuzu kununua mtu kitu kwa thamani yenye kupewa muda, kwamba nitalipa kesho, talipa mwezi ujao. Kadhalika inajuzu kutilia mkazo deni lile kwa kuweka rehani, kuweka rehani kitu fulani. Kadhalika kwa idadi ya pishi alizozinunua Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana kanunua pishi 30 za shairi. Inajuzu mtu kuweka akiba ya chakula kwa ajili ya familia yake zaidi ya siku moja na zaidi ya hapo. Kasema hizi kilo 100 hizi za mchele ngoja niziweke ndani kwa ajili ya chakula cha watoto. Kwamba hakuna bidhaa, kilo moja tu kana. La, umefahamu? Ni jaiz. Kadhalika yajuzu kuamiliana na mtu ambaye hudhaniwa pengine kuna mchanganyiko katika mali yake halali na haramu, lakini huyu kwa biashara yake kachanganya changanya, wanauza vitu vingine huyu. Hiyo ni dhana tu, lakini ikikubainikia kwa yakini kwamba hii yatokana na haramu, umeiba au kadha, usinunue au usiuze, usifanye naye muamala. Lakini kama imebaki ni dhana na kuna ihtimali, sinajuzu kutaamali naye. Lakini wajua kwamba moja kwa moja kwamba huyu anakula madawa ya kulevya, huyu ni teja huyu. Hakuna na gari kuletea side mirror, ustadhi nauza hii. Huyu hana gari lakini katoa wapi huyu? Toka shaiba huyu. Sasa tukaona kwa sababu 3000 tulete. Akitafutwa mwizi akipatikana Ikifika kwako na wewe pia ni mwizi, na wewe pia umeiba. Haifai kununua mali ya wizi na mali za haramu. Na ndio maana imekuja katika hadithi nyingine, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tuwfiya wa dir'uhu marhunatun inda hadha al-yahudi, alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa nguo yake ya chuma ni yenye kuwekwa rehani kwa Myahudi huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, nipokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, matlu al-ghani dhulmun, matlu al-ghani dhulmun, kuchelewesha kulipa deni, kuchelewesha kulipa deni kwa mtu mwenye uwezo ni dhulma. Matlu al-ghani, kuchelewesha kulipa deni kwa mtu mwenye uwezo. Matlu maana yake kuchelewesha kulipa deni, al-ghani mtu mwenye uwezo, dhulmun ni dhulma. Waweza kulipa wewe kama ni pesa unayodaiwa unayo, lakini waingiza huku wapeleka huku, mwenyewe ataka pesa yake, bwana subiri kidogo, kesho lipa deni. Kuchelewesha kulipa na hali ya kuwa wewe una uwezo ni dhulma. Fa idha utbi'a ahadukum, mlango wa hawala sasa, akigurishwa mmoja wenu, akihamishwa mmoja wenu, ala mali'in, kwa mtu mwenye uwezo wa kulipa deni, falyatba, na aende. Fa idha utbi'a ahadukum, akihamishwa mmoja wenu, akigurishwa mmoja wenu, maana akihamishwa mmoja wenu, ala mali'in, kwa mtu mwenye uwezo wa kulipa deni, falyatba, basi na aende. Maana yake ndio ule mlango wa hawala. Wewe wadai na huyo ni mdai, naye ana mtu mwingine anamdai. Umefika wa muda mlioagana, mliopanga kwamba mtalipana, kwamba atakulipa mali yako. Fika pale hana, anakuambia mimi sina, isipokuwa kuna mtu fulani namdai, nenda kwake ukachukue. Kisha kubaliana kwamba aende akachukue, basi dhima imekwisha kwako wewe, atakuwa wewe na yeye, yani yeye na huyo. Sharti asiwe ni mtu mumatil, awe ni mali, asiwe ni mtu mwenye usumbufu wa kulipa. Ndio maana akasema fa idha utbi'a ahadukum ala mali'in, akigurishwa, akihamishwa mmoja wenu kwa mtu mwenye uwezo wa kulipa deni, falyatba, basi na aende. Kwa hiyo inawezekana ikawa fa idha ile fau ni ya ta'lil, fau sababia inafidisha ta'lil, yani fa idha kana matlu al-ghani dhulman, itakapokuwa kuchelewesha kulipa kwa mtu mwenye uwezo wa kulipa deni ni dhulma, faliyahtal man uhila alayhi, basi na aende akubali kugeuzwa yule ambaye amehamishwa, kubali kuhama yule ambaye amehamishwa kwenda kwake, aende huko. Falyatba allamu lilamr. Kwa hiyo ni haramu kwanza kuchelewesha kulipa deni akiwa huyo anayedaiwa ana uwezo, kwa sababu ni dhulma. Na kadhalika inajuzu kuchelewesha kulipa ikiwa hakutakiwa kulipa, na kuchelewesha kulipa kwa mtu ambaye hawezi kulipa sio dhulma. Lakini kwa nini wajibebesha mizigo wewe wa kuchukua vitu vya thamani kubwa? Unajua wewe huna uwezo, wewe nipe tu, inshallah nitapata, wewe nipe tu.
Napataje? Allah mkarimu bwana, wewe nipe tu. Ifika wakati wa kulipa, jua wana sikujua kwa hivi na hivi. La, ile mmoja ajibebeshe mzigo ambao atauweza, ili asilete usumbufu kwa watu. Kadhalika hadithi inaonyesha yafaa kufanya hawala, lakini kwa masharti kwamba lazima aridhie yule mdai na aridhike mdai mdaiwa. Sijekawa huyu anayedai wa mimi nakudai nipe, mimi sina, basi naenda kwa fulani nipe pesa na pesa zako kwa. Usiende bwana, mimi nitakulipa mimi mwenyewe. La, mimi naenda. Haitakubalika mpaka huyu mdai mdaiwa almuhtal awe ni mwenye kuridhia. Kadhalika huyu mwenye kudai pia awe mwenye kuridhia. Amekuja ataka deni lake, ambaye nenda kwa fulani, bali kwa yule fulani siwezi kwenda mimi. Nimeshakwambia nenda, basi kulipi bwana. Kwambia nenda kachukua. Mimi kule siwezi kwenda. Kwa lazima aridhike huyu. Kama hakuridhika hakuna hawala. Umeelewa? Mtu anaweza kukataa kwa sababu mbalimbali. Nitakwenda kujidhalilisha kwa fulani, itakuwa hivi, itakuwa vile, au huyo mtu wewe wamheshimu kiasi ambacho huwezi kumdai. Huwezi kumdai. Kwamba sasa bwana mimi sina, lakini namdai yule ammi yako, sio? Au namdai baba yako, mwambie sasa kachukue deni lako kwa mtu unamheshimu. Unajua mimi siwezi pale kwenda kumdai tena, itakuwa ndo mambo ya deni yashakwisha. Au vinginevyo, pengine mtu fidhuli na mengineyo. Kwa hiyo lazima aridhike, na ni wajibu kukubali hawala ikiwa yule aliyehamishiwa kwenda kwake ni mtu mali, ana uwezo wa kulipa na hakutakuwa na mlolongo mrefu. Falyuadhin almuadhin. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam au qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, amesema nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, au amesema nimemsikia mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man adraka malahu bi'ainihi, mwenye kuitambua mali yake kwa dhati yake, au mwenye kuikuta au kuitambua mali yake kwa dhati yake, inda rajulin au insani, mbele za mtu, qad aflasa, aliyefilisika, fahuwa ahaqu bihi min ghairihi, basi yeye ana haki zaidi kwa mali hiyo kuliko mtu mwingine. Man adraka malahu biainihi, mwenye kuidiriki, mwenye kuikuta au mwenye kuitambua mali yake kwa dhati yake, inda rajulin au insanin qad aflasa, mbele ya mtu aliyefilisika. Yani rajul au insani, maana yake ni mtu. Kwa hiyo mpokezi tu alisema hadithi hakudhibiti, alisema rajul, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema rajulin au insani, kimaana yake ni mtu. Mtu huyu amekuwa ni muflis, fahuwa ahaqu bihi, basi yeye ana haki zaidi ya mali hiyo, min ghairihi, kuliko mwingine. Maana ya kwamba wewe labda ulikopesha kwa rehani, uliona kukopa kwa rehani katika duka la bwana fulani, mfano ulichukua basikeli yako kwenda dukani kwa mtu fulani, kana nipimie kilo 5 za sukari na 5 za mchele, sina pesa sasa hivi, rehani yangu mimi ni hii basikeli yangu hapa, ichukue hii, ikifika mwisho wa mwezi ujao nitakuletea pesa yako. Sawa, kaondoka. Sasa yule bwana akafilisika, pengine amechukua mikopo, madeni yamekuwa makubwa, watu wametaka pesa zao, ikipigwa thamani, tathmini duka lake, pengine ikiangaliwa pale ni milioni 5, 10, adaiwa milioni 20 yeye, duka limefilisika.
Katika wanaodai ni wewe, wamdai yule, na katika vitu unavyomdai, kwa maana yeye anakudai, lakini wewe wadai ile wathika yako, amana yako pale ambayo ni rihani. Bwana, ile pesa yake 5,000 hii ya sukari, 5,000 hii ya mchele, sasa nataka ile basikeli yangu. Kwa hiyo ile haitapigwa mnada katika vile vyenye kupigwa mnada kwamba vyauzwa kwa watu wengine, la, maadamu umeidiriki mali yako ndio hii hapa, basi wewe una haki zaidi ya kupewa mali ile, una haki, haitauzwa, ni yako ile. Au umekopesha wewe, kumkopesha yeye, na wajua nimemkopesha kitu fulani na amefilisika, na ghurama wamekuwa wengi, wenye kudai ni wengi, mali itakuwa tathmini, itagaiwa kwa hisa, kwa nisba miawia. Lakini wewe kwa sababu mali yako umeikuta ndio hii hapa, haitaingizwa kule, utapewa wewe, wewe ni ahaku, wewe unastahili zaidi upewe ile mali yako. Ndio maana ya hadithi hii. Wa Jabirin radhiyallahu an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma قال, amesema jaala wa fi lafdhi qada, alifanya alijaalia, au katika lafdhi nyingine alihukumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bishufa, alihukumu kwa shufa fi kulli ma lam yuqsam, katika kila mali ambayo haikugawanywa. Fi kulli ma, katika kila mali ambayo, maana ismu mausul bi maana alladhi, katika kila mali ambayo lam yuqsam, haijagawanywa. Fa idha waqa'at alhududu, itakapobainika mipaka. Fa idha waqa'at alhududu, pindi itakapobainika mipaka. Wasurifat turuqu, na zikaainishwa njia. Fala shuf'a, basi hakuna shuf'a. Shuf'a tulisoma katika darasa ya jana nadhani ya fiqh, kwamba watu wawili wanamiliki ardhi, pengine wamerithi, baba yenu ameacha shamba labda tujalie eka 10, watoto mko watano, wanaume tujalie watupu. Kwa hiyo kama ni eka 10, kama mtagawana hesabu zenu, na kila mmoja na eka zake mbili pale, lakini hamjazigawa kwamba wewe mbili zako zatoka hapa mpaka hapa na wewe hapa mpaka pale, hazijagaiwa. Lakini wajua tu kwamba eka 10 hizi tukigawa mirathi, kila mmoja ana mbili zake. Sasa mmoja katika nyinyi akaona, nyinyi wachelewesha kugawa bwana, mimi nauza eneo langu. Akatafuta mteja huko, wakapatana, akaja akauza zile eka mbili, bwana mimi nauza hapa. Nyinyi mliobaki ambao ni washirika wenzake katika kumiliki lile eneo, maadamu eneo lile halijagaiwa kila mmoja eneo lake, mmepewa haki inaitwa shufa. Haki yenyewe ni nguvu ya kumrudishia amana yake au pesa zake alizonunulia yule mnunuzi. Bwana, umeuziwa eka 2 hapa kwa shilingi milioni 5 au milioni 2, milioni 2 zako hizi, achana na ardhi hii. Sheria inawapa nguvu nyinyi kwamba huyu lazima akubali, ardhi inarudi kwenu. Lakini sharti itakapokuwa hakuja bainishwa mipaka wala hakujatolewa njia, lakini mipaka ikishabainishwa, kila mmoja akawa na eneo lake na akaamua kuliuza mwenyewe, sema wajua ile eneo la babu la familia, hata kama tumegawana lakini tubaki tu kwa familia. La, maadamu mlishagawana mirathi na kila mmoja na sehemu yake, basi kila mmoja na haki ya kutasarrafu vile anavyotaka yeye, kama ikiwa mipaka tayari kila mmoja anajua eneo lake. La hamjui maeneo, kwa maana hamjagawa mipaka, kwa maana ushiriki wenu ule umiliki wenu ni wa pamoja na hamjaligawa eneo, basi nguvu hiyo mmepewa ya kurudisha eneo hilo, na yule atakuwa kishakwenda ameshakosa tayari eneo, kishauza, basi nyinyi mtakuja na huyu ashariku aljadid, mshirika mpya huyo. Umeelewa? Allahu ta'ala a'la wa a'lam, Darasa itakayokuja tutakuja kuanza na hadithi ya Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma.